Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita, umeamkaje ama umekurupushwa? Nipo na gazeti la Uhuru, Nipashe, Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Habari Leo. Tunaanzaje magazeti ya siku ya leo? Maana huwa yanagombana kila siku na nianza mimi. Ana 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 do ishiringi majuto na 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 na. Tutaanza na habari za michezo. Katika michezo, Azizi Ki, ishu ya Yanga. Na ishu ya Yanga. Azizi Ki, unataka urudi shemeji? Rudi tu. Rudi, rudi, rudi shemeji. Azizi, unaona huko kuna nini kwa Arabu, unaona sipati namba sijui nini, rudi huku. Mobeto anaongea hadi na kocha. Kocha, ole wenu bebi wangu asipate namba kwenye kikosi cha kwanza, unakiwasha. Na ukirudi nanili Mobeto ataongea na mheshimiwa Waziri Makonda. Naomba nanili Azizi apewe uraia, aingizwe kwenye timu ya taifa. Unaingia pale unaanza kukichafua na kina nanilio. Kina Samatta na kina Msuva. Unaonaje Azizi Ki? Toka hapo unaenda kutoa hizo bleach, nimezichoka. Simba yaanza umafia. Nilisema tu Simba badala ya kuanza kucheza mpira mnajiingiza kwenye umafia. Sasa ole wenu ni kabwe. Napita hivi mtaani unashangaa umekabwa hivi na mtu mwenye jezi nyekundu, kumbe wameanza umafia. Ina mechi nne zijazo za Simba, Aprili 2 pamoja na Coastal Union nyumbani, Aprili 5 na Azam, Aprili 9 na Fountain Gate, Aprili 12 FA na Dodoma Jiji. Hizo ni habari za Simba. Wewe jipange vizuri, hatutaki sababu. Habari nyingine, ripoti ya CAG mazito uwanja AFCON ya Arusha. Hizo zipo katika ukurasa wa pili. Makadirio na mkataba. Makadirio 180 na ngapi? Mkataba 300. Ila makadirio tutafanyaje sasa? Hizo ilikuwa ni habari za michezo katika gazeti la Mwana Spoti. Tugeukie sasa habari za michezo katika magazeti mbalimbali. Alafu ndo tunaanza kwenye habari kuu. Kwani tunapangia eh, sasa michezo zinakuaga mwanzoni, zinakuaga mwisho. Haya, kwani mnatupangia? Sisi tumeamua. Habari leo, habari ya kwanza katika kurasa za michezo, Kenya yalipa ada kafu kwa ajili ya AFCON 2027. Hadi Kenya juzi imetoka kuambia hamna viwanja, viwanja havijakamilika. Leo hii mmelipa ada. Kwa nini mnalipia watoto ada wakati bado mnajua mna mtihani na mna shule na wamefunga? Nalipa ada afu mnashangaa kafu wanasema tunarudisha ada zenu, viwanja vina unyama. King Kiba kuipamba Pasaka Mwanza katika ukurasa wa 21. King Kiba atakuwepo pale Mwanza kwa kiwasha. Nini na nini. Kwani alinipa hela niimbe wimbo kama ulivyo? Kiba kakiwasha, ukitaka Kiba perform vizuri mpigeni fishi. Kuna fishi pale Mwanza wapo. DIARRA mtegoni tuzo kipa bora katika gazeti la Uhuru michezo, mtegoni. Sasa badala ya kuonyesha watu mikono na vidole, DIARRA kapungia waandishi. Waandishi ile DIARRA, waandishi ya mjambo akapigwa ile faini hapo, watu ndio wameendelea kuchanga na wengine wametuma ya kutolea. Wengine tuma 100, wewe si tunamsupport, ametuma 100. Tutafanyaje sasa? Tutafanyaje? Ndio ipo hivyo. Gamondi, hii ndio Stars tunayoijua au ninayoijua, amesema hivyo Gamondi. Sawa, baada ya kushinda sita na kupiga bomu gizani. Jamani, nawasifia kidogo. Msisemwe kidogo kwamba habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. CAG abaini mchongo uwanja wa AFCON. Mchongo, mchongo, mchongo. Thamani yake ni bilioni, sema bilioni 338.54. Lakini kwenye makadirio ya awali hapo ilikuwa ya CAG, mwachie CAG. Habari kuu katika magazeti ya siku ya leo, nianze moja kwa moja na gazeti la Habari Leo.
Ugomvi majumbani, ugoni vyaongoza mauaji 2025. Unakuta watu mnagombana zenu kwa msewi, mmekaa ndani, mwe mkigombana mwe mnasema jamani tunagombana ili sasa msitokee mauaji. Tunajua mnafumuana, mnatoana ngeu, mnapigana na vyupa, mnapigana na nini, mnavunja TV hata kama haiwahusu. Sasa unagombana alafu mtu anashangaa tena anakimbilia kwenye TV. TV inakuhusu nini? Eti TV inakuhusu nini baby? Ah, kumbe sigombani na wewe. Mnagombana mpaka mnatajana majina. Derek Mwajuma. Ukiona umefika ya kutajana majina matatu kwenye ugomvi, ujue mmefika level ya Pro Max. Pro Max. Ah, mtajua wenyewe ni nini. Ugomvi, unakuta unagombana na mwenye nyumba unamuita dogo. Najua hii nyumba wewe, mimi ndo nimekupangisha, kumbe wewe umepiga vitu vyako afu umegeuza vitu. Twende moja kwa moja katika gazeti la Nipashe. Tunajuaga ile tunakuwa tunaimbaga kule halo Hemedi lile beberu bora chinja na ondoa figo nene. Sasa upasuaji wa kwanza kuondoa jiwe kubwa katika figo wafanikiwa. Unajiuliza kama mawe kwenye mwili wa binadamu unafanya nini? Mtu anasema najenga maisha yangu, kumbe mawe yanaingia kwenye figo. Sasa tuwe makini unapojenga maisha, mawe yasijae kwenye figo kwa kuacha kunywa maji, kwa kunywa maji kupitiliza, jamani, sababu mnazijua ni zile zile, low wages, forced labor. Askofu akemea utoaji mimba ulipizaji kisasi. Askofu kemea kabisa ya mambo. Mtu unakuta anafanya kwa raha zake. Utavuna ulichopanda. Unapanda maharage usitegemee utavuna miwa. Sasa baadaye unataka ung'oe. Utoe naniliu kiumbe cha watu ambacho kilipanga labda aje kuwa rais au aje kuwa waziri, au aje kuwa CAG. Hakuna kutoa. Na sasa hivi tafutwe dawa ya kuzuia kutoa, mtu asiione ipo wapi. Kutoa mimba. Tafanyaje sasa? Habari zipo tapakani, habari za CAG tunaona akikabidhi hapa ripoti na mama jana akasema watu hawa watajwe kwenye ripoti ya mwakani ili waone aibu. Mwakani mtu akipiga bilioni 8 anaona aibu. Anatajwa. Sasa hivi hakuna kusema zimepigwa, sasa hivi anatajwa ni nani amehusika. Anawajibishwa. Lakini tuna habari za masikitiko, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini, Mheshimiwa Selemani Bungara ama Bwege amefariki dunia. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Hiyo ni kuwa ni gazeti la Uhuru. Tukimaliza sasa na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi nasema hawajabadilika aise. Hapo kuna ripoti inasema ATCL, shirika la ndege la Air Tanzania, imepata ajali hasa kwa ile ndege ya mizigo ambayo ilikuwa inapiga ruti ambazo sio za kwake. Ruti inaenda kuchukua maziwa, inaenda kuchukua nanilio mapapai. Ruti mtu akijisikia tu anapanda kwenye nanilio ya mizigo, anakaa kule, wanatengeneza swimming pool, wanaogelea au hiyo nimejiongeza. Sema wewe Pepa tu kuna ushahidi wa swimming pool kwenye tunafanyaje sasa? Vifaa tiba vifanyi kazi, gharama uwanja wa Afcon ya makadirio yeye, wateja wanaibiwa hela benki, unachikuta 200 yako 17 imebebwa, alafu hata ujui. Siku nyingine unajua tu unaenda sehemu kwenye hoteli unabwinya mavitu, unatumia mavitu, unataka muda wa kulipa uchanje kadi, unaambiwa kadi yako haifanyi kazi. We unawapigia unaambia kuna hela sumesua ndugu mteja kwenye akaunti yako, tutakurudishia baada ya masaa 48. Wanakukuta unaosha vyombo hotelini. Haki ya Mungu. Kumbuka ulikuwa na mimi mchambuzi wako Frank Matthew, na hii ni Pepa Talk. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera upo na Mask pamoja na fundi mitambo Beka.